Kundi la kwanza la kaya 20 za wakazi wa kata ya Ngorongoro waliokubali kuhama kwa hiari ndani ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro limeondoka kwenda katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga hii leo, ambapo serikali imejenga nyumba kwa ajili ya wakazi hao. Kundi hilo ni sehemu ya kaya 290 za wakazi wa Ngorongoro ambao wamejiandikisha kuhama kwa hiari ili kupisha uhifadhi katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Tupate ripoti kwa undani zaidi.
Hayawi hayawi sasa amekuwa. Shauku ya muda mrefu ya wakazi hawa Ngorongoro sasa imetimia. Safari ya maisha mapya imeanza hapa na sasa ni rasmi, sio tena wakazi wa Ngorongoro.
Nashukuru Mungu, siku hii tuliisubiri sana kwa hamu kwa miaka mingi, lakini hatimaye leo imefika. Leo tunaondoka kwa hiari yetu wenyewe, tunaenda mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera.
Namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana kwa hapa alipofikia, kwa sababu ametuambia ukweli na hii ndio ukweli. Tutakuwa huru, tunaenda kupigania maisha yetu.
Nafurahi sana kumshukuru Rais wetu Mama Samia, na nimekubali kwa hiari yangu, sijalazimishwa, na nashukuru sana, nawashukuru sana serikali wote. Tumepelekwa vizuri. Mara ya kwanza nimeenda mpaka nimepaona kule, nimepaona, nimepapenda.
Baadhi ya mashuhuda wa zoezi hili wakaweka bayana namna ilivyofanyika, huku wakiwataka Watanzania kupunguza propaganda za wachache wasioitakia mema Tanzania.
Na tutoe mwito tu kwamba Watanzania tuelewe habari yanayoendelea Ngorongoro, yanayoendelea Loliondo. Huu kuchanganya mambo kwamba watu wanaonewa, watu wananyanyaswa, si kweli hata kidogo. Na haya tunayasema kwa dhati kwa sababu hata sisi tuna hofu ya Mungu.
Wamethaminisha swala la uhifadhi, na kuondoka kwao kuthaminisha uhifadhi, maana yake tunakwenda kuongeza idadi ya watalii, kwa sababu tunakwenda kufanya wanyama wapumue, wawe na eneo zuri na watalii watakuja wengi. Sasa hii ni muhimu sana kwa nchi na kwa uchumi wa nchi.
Zoezi hili limeshuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella na naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Selemani Mkomi.
Na mimi ningeomba wananchi mseme kuna mtu hapa kasukumwa au kalazimishwa?
Hakuna.
Kama kuna mtu kalazimishwa au kashurutishwa au kasukumwa, basi aseme, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan muongozo wake kila siku kwa viongozi na watendaji wa serikali, lisifanyike jambo lolote la shuruti, la kusukumana, la lazima.
Kuanza kuhama kwa wananchi hawa Ngorongoro kunafungua milango kwa wakazi wengine waliojiandikisha kuhama kwa hiari kuanza safari ya Msomera, ambako serikali imejenga nyumba zaidi ya 103 na nyingine zikiendelea kujengwa.
Mtazamaji, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari kutoka kwa mwandishi wetu Ana Kwambaza alifuatana na kaya hizo ambazo zimekwenda Handeni leo. Tayari kaya hizo zimeshawasili katika kijiji cha Msomera katika wilaya hiyo katika mkoa wa Tanga, ambapo wamepokelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa, Waziri wa Maji Jumaa Aweso na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Ridhiwani Kikwete, ambapo mara baada ya kupokelewa wananchi hao wamekabidhiwa hati za maeneo yao ambayo wamemilikishwa. Tutaendelea kukuletea taarifa hiyo kwa kadri ambavyo tunaendelea kupata.